Na tukisonga mbele, vuguvugu la wanaharakati wa kupigania haki za binadamu katika kaunti ya Bungoma limetoa wito wa ushirikiano kati ya sekta zote za jamii katika juhudi za kukabiliana na mauaji ya wanawake na kubuni mazingira salama kwa wanawake na watoto nchini. Tuungane na mwandishi wetu Alex Wekesa.
Vuguvugu hilo la wanaharakati limeadhimisha mwaka mmoja baada ya kuasisiwa mwaka jana mwezi wa Januari. Lengo la kuundwa kwake ni kutoa hamasisho kwa jamii kuhusu namna ya kulinda haki za wanawake na watoto dhidi ya mauaji na dhuluma za kijinsia.
Femicide national level, na hapa tuko Bungoma County Chapters kwa ajili ya siku ya leo kusherekea kuadhimisha mwaka mmoja tangu tuanze femicide movement. So leo tuko kwa ajili ya kusherekea na tuangalie hizi mambo na femicide, hizi killings ambapo wamama wanaangalia jenda moja ambayo ni wamama na wasichana wadogo na hizi gender based violence. Tumekuwa na hiyo journey na hii journey imetuchukua muda kwa kufanya sensitization, ku create awareness at community and grassroots level, ambayo tumekuwa tukienda kwa kila sub county within Bungoma County kuhakikisha kwamba kila mtu amepata mafunzo kuelewa ya kwamba haya mauaji ni kwa nini yanatokea, haya mauaji ni kwa nini wanaangalia jenda moja peke yake ambayo ni jenda ya kike.
Emmanuel Were, katibu wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kaunti ya Bungoma, ametilia shaka jopo kazi la wanachama 42 lililoundwa na Rais William Ruto ili kuchunguza matukio ya mauaji ya wanawake na aina nyingine za unyanyasaji wa kijinsia, akibaini kuwa ushirikiano mwafaka kati ya sekta zote za jamii unahitajika ili kuleta matukio chanya katika vita dhidi ya mauaji ya wanawake nchini.
Hivi juzi tunaona ya kwamba kuna tume ambayo imeweza kuwekwa ili kushughulikia mambo ya kijinsia, lakini hata tume hiyo peke yake sisi tunasema ya kwamba haitosheleshi ikiwa hakuna kuhamasishwa wananchi wakaweze kujua hii shida inatoka upande gani na inaenda upande gani, kwa sababu unapoona trend ile ambayo inayoendelea unaona ya kwamba ni wasichana wetu wale ambao wako katika wakati ambao ni wa upeo wa maisha, na wanapouawa tunaona ya kwamba jamii inabakia na pengo lililo kubwa sana. Kwa hivyo sisi kama watu wa Bungoma na jamii, community organizations za Bungoma, tunasimama kidete hata siku ya leo tukisema ya kwamba tukaweze kukomesha mauaji ya kijinsia.
Kulingana na Dorothy Kadongo ambaye pia ni mwanaharakati wa haki za raia katika kaunti hiyo, wanne kati ya kila wanawake watano wanaouawa wanapoteza maisha kutokana na vurugu za kimapenzi. Hata hivyo, Kadongo amesisitiza haja ya hatua za haraka katika kulinda haki na heshima ya wanawake na wasichana.
We are calling all the stakeholders, including the community themselves, so that we come and work together, because if you don't put efforts, then we're really not going to finish this, because it is not a one-man show.
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Bungoma.